Residents of Gongoni Market in Magarini Sub-County, Kilifi County, have protested the poor state of the Malindi-Lamu highway that they claim was in poor condition and prone to accidents. The protest came just a day after 5 people died in a head-on collision accident involving a tuk-tuk and a lorry near Majanaheri Shopping Center, which eyewitnesses said could be avoided if the road was wide enough. Residents temporarily blocked the busy highway in protest of the increasing accidents, saying many lives had been lost and property destroyed due to road accidents at the stretch.
Saa ingine magari yanakosa mwelekeo, yanaanguka chini, yanaua watu. Alikufa yule mwanamke yule wa kule, ikamuua huku barabarani. Na hapa kuna watu wengi wanafanya mabiashara. Lau itaponyoka gari itaua watu karibu 100. Kwa hivyo tunakuomba, tuomba bumping. Kabla mambo ya kura, tunataka bumping hapa.
Tunagongana tu ovyo ovyo, huoni mwenzako mbele, hata ukiona hutaki kupunguza, wewe unapita venye unavyotaka, kwa sababu mtu ako na bajaji ama tuktuk ama Nissan, wewe uko na lori, mpaka mwenzako wewe nafasi iko, lakini wewe unamshikisha mwenzako na kando.
Imekuwa kichinjio kwetu hii, tumepoteza maisha leo, tuko na viwete, juzi tumezika jana. Sasa kama Mung'aro itakuwa kazi yake ni kuja na kuzika, atazika wangapi? Tunataka barabara iwekwe miinuko, tuwekewe alama za hapa kunapita watoto, hapa kunapita ng'ombe, hapa kuna hospitali. Hatuwezi vumilia kukufa.
Hakuna marking yoyote, hakuna signboard. Kwa hivyo tunaomba Mheshimiwa Gavana wetu Mung'aro, Aisha Jumwa, pia unahusika katika kitengo cha barabara nchini Kenya. Tunaomba utuwekee bump kwa hii barabara, uipanue na utuwekee signboard ili hata madereva wageni wenye wanakuja huku kuchukua bidhaa wao wanajua kuwa hapo mbele kuna soko, hapo mbele kuna vivyo watoto wa shule, ili tupunguze hizi ajali.
Now, Weekend at 1 takes a short break. I'll be back in a bit with more stories, including us.